Ya kila Mkenya pahali popote alipo. Na wenzetu tunaona wanasiasa wanajaribu tu huko, unasikia watu wanagombana huko, wanapigana huko, wanapigana. Nawaambia tafadhalini, msitumiwe na wanasiasa kupigana nyinyi. Niliwaambia mwanasiasa akitaka kupiganisha watu ati ndio apate kura, mwambie peleka watoto yako, sisi wachana na sisi. Au mnasemaje jamani? Si ni hivyo wenzangu? Sisi hatutaki vita, tunataka maendeleo. Sisi tunataka kuboresha maisha ya wananchi. Sisi tunataka amani katika taifa letu. Na ndipo nikiwaambia hata mimi, hata kama nimeshindana na mtu, tulishindana na Raila, hatukushindana? Tulishindana. Hiyo ni kumaanisha yeye ni adui yangu? Si yeye ni Mkenya? Si yeye ni Mkenya? Kuna pahali pengine ataenda isipokuwa hii nchi ya Kenya? Sasa jamani, tunagombania nini? Kushindana ni sawa, lakini kuishi ni pamoja. Au tunaambiana namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Na kuheshimiana, na kuheshimiana. Wazee kuheshimu vijana, nyinyi vijana kuheshimu wazee, wenzetu kuhakikisha ya kwamba tumeheshimu wakina mama wetu. Au ni namna gani? Wakina mama wetu ni Wakenya kama sisi. Mimi nahimiza kila saa, nyinyi vijana kama mnataka, sio kuenda na kukosea mwanamke heshima. Wewe enda utongoze pole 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 pole. Ukibahatika sawa, ukikosa tafuta mwingine. Au inaendaje? Na hiyo ndio njia ya kumaliza ukabila katika taifa letu la Kenya. Lakini sio kukosea Mkenya mwenzako heshima ati kwa sababu ni mwanamke. She has just as much rights as you. And we need to be equal in the way we move forward. Ni namna hiyo bro. Ni hivyo. Kwa hivyo mimi sitaki ninene mengi kwa sababu kutoka hapa tunaenda pale kwa station, tunaenda kuanzisha barabara yetu. Hiyo sasa ni reli ambayo itakuwa inabeba abiria kutoka Nairobi kupeleka mpaka Naivasha. Mwisho wa mwaka huu, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa hapa tena tukianzisha gari za moshi ambazo zitapeleka mizigo kutoka hapa kuelekea Naivasha. Wengine wanasema oh, ati sijui mnapeleka hii barabara, hii reli inaenda wapi? Hakuna kitu kibaya kama ujinga wa mtu ambaye fikira zake ni namna hii. Tunaelewana? Tunaelewana wenzangu? Mzungu alitoka Uingereza miaka zaidi ya 100 iliyopita na akakuja akajenga reli ambayo ilitoka Mombasa kwenda mpaka Kisumu, na watu wakasema ni mjinga. Akatumia hiyo reli kuchukua mali yetu yote kupeleka Uingereza. Tunaelewana? Sasa sisi wananchi huru tukisema tunajenga hii na ndio rasilimali ile ambaye bado iko, iwe ni ya kusaidia mwananchi wa kawaida wa Kenya, makosa iko wapi? Nakwambia mimi nimesema, wakusema ambao hawajui Kenya inaenda wapi waendelee, wakufanya kwa sababu wanajua Kenya inaenda wapi tufanye. So wakusema tuwaruhusu waseme, wakufanya sisi tufanye. Au ni namna gani? Hatuwezi kushindwa na wale wa mdomo. Wale wa mdomo, anyway, sitaki kutoa matusi. Lakini wa Kufanya.